Ndio.
Si ndio sasa?
Online pia tupo www.eastafricaradio.com.
Bwana Director Kenny yuko hapa ndani, lakini pia DJ Kenny yuko humu ndani. Sasa sijajua inabidi iwe ni Director DJ Kenny au ni DJ Director Kenny au ni DJ Kenny.
Yeah.
Hapo inakuwa tu Director Kenny hiyo.
DK. Inakuwa hata DJ pia. DJ.
Kwa sababu DK, unajua DK ile D inasoma pande zote mbili, inasoma kama director, inasoma kama DJ.
Okay.
Kwa hiyo utaamua wewe yani.
Okay.
Hiyo hii amejiongeza sasa hivi.
Oh, uchukue. Hiyo amejiongeza. Karibu sana, karibu sana director.
Shukran sana, shukran sana.
Ninaamini ni mara yako ya kwanza kuja Planet Bongo, eh?
Yeah, I'm so grateful to be here.
Okay. I say karibu sana, si wenyewe tu excited, tumesikia tu kwamba director leo anakuja, akasema yeah, itabidi tumwachie kitu pale afanye mambo.
Asante sana, shukran sana.
Vitu vina hivi, umeshapata zile zinaitwa sijui ni challenge zile DJ na wimbo wangu hapa hivi. Sio kaondoka kabla hujapiga.
Ah, no, no, sasa hiyo hapo sasa kuna tofauti wa DJ.
Yaani kuna wimbo fulani hivi.
Kuna DJ wa club na DJ ambao wa mobile.
Okay.
Mimi ya kwangu ni ya mobile ambayo ni kama lazima uni book nije kupiga na kuja na playlist yangu ambayo unajua muziki wangu ambao naufanya ni aina huu. Kwa hiyo nitaangalia tu mwenyewe ngoma zangu. Huwezi bwana, hebu unaweza kuchapa ngoma fulani hivi.
Ngoma fulani indie tu hapo bwana.
Request.
Inaenda.
Unakuja na playlist yako.
Mwaga mpunga nikuchapia ngoma unayotaka.
Okay, kwa hiyo ukifika kwenye shughuli yangu uko na playlist yako ambayo tayari umeshaiandaa.
Yeah, na kwa ambayo iko tayari, ambayo mimi najua kabisa leo nitaenda na vibe hii kutokana na shughuli ambayo ipo ni ya style hii.
Okay. Okay.
Yes.
Lakini kwa clips ambazo nimeziona kupitia account yako ya Instagram, yani it's like kama vile ndio pale sasa ndio umekutana na halaiki ya watu alafu ndio unaanza pale. Yaani kuna mtu akasema kuna kitu fulani cha udj akasema utakivunja jamani.
Ah, sasa ngoja nikwambie.
Yes.
DJ sio lazima ucheze. Mimi sio mtu wa kucheza, lazima udambu dambu iwepo, unajua?
Okay.
Unanyonga nyonga hivi.
Uweze tu kama kupandisha, tunapandisha kama kila mtu anapandisha hivyo.
Ndio. Okay.
Unapandisha vipi?
Okay.
Kiwewe sasa.
Sasa DJ wake Kenny anapiga kiofisa sana.
That's really good.
Unajua hata ngoma anapandisha?
Wewe yani taratibu unakwambia
Yani
Yeah, inatakiwa transitions.
sikizia fulani hivi.
Yaani ili mtu aweze kuendana na vibe, aweze kubadilisha tu mziki pap, kwa sababu mziki ni kama unafanya maombi, unafanya nini, unafanya meditation.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukipindisha kidogo au ukitoka kwenye timing na maisha yule mtu umeshampotea. Kwa hiyo lazima uwe hivyo yani, you already know.
Au kwa vile hujazoea sana ndio umeanza shule.
No, no. Mimi unajua DJ nimeanza kitambo sana.
Okay.
Nimeanza kitambo sana, nilikuwa nafanya zangu tu home, nimetulia zangu nyumbani, nafanya zangu mazoezi na nini na nini, lakini sijaenda public.
Okay.
Unajua kila mtu ana ndoto zake, lakini kuzionyesha zile ndoto ndo hapo mtihani. Kuna wengine wanakuwa wana hofu, watu watanichukuliaje, watu watanionaje. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye kipindi hicho muda mrefu kwamba lini nitaonyesha kipaji changu, kila mtu akakiona. Nikiwaza kusimama stejini watu wataona, amekosea yule, unajua zile doubt unakuwa, lakini mwisho wa siku nikasema mwisho wa siku niko mwenyewe duniani hapa, na nimekuja mwenyewe na nitaondoka mwenyewe, kwa acha tu nipambane.
Yeah. Ndio. Safi.
Kwa hiyo ni hivyo, namna kilichotokea.
Oh yeah.
Yeah, so
Kwenye kazi ambazo unakuwa unazifanya kunakuwa kuna vipaumbele, u-DJ lakini pia kudirect.
yeah. Yeah.
Kitu gani ambacho unakipa zaidi time yako wewe?
Time. Sasa mimi kiukweli ni kutokana na ratiba yangu mimi mwenyewe.
Okay.
Udirector, kwa sababu director ni more about vision.
Yeah.
Kwa mimi vision ninavyozigawanya kutokana na kitu gani ambacho nataka nikifanya sasa hivi, labda sasa hivi DJ, nahamisha vision yangu kwenye DJ. Kwa na visualize nikiwa na play nafanya nini. Kwa hiyo kwa sababu unaweza ka vision kitu chochote tu sasa hivi hapa. Kwa hiyo mimi naweza nikafika zangu kama sasa hivi hapa nataka kushoot nikavaa ushutiji.
Yeah.
Nataka kuwa DJ nikavaa DJing.
Good.
Akavaa ushutiji.
Ushutiji fresh tu, hakuna shida.
Si ndio?
Oa, mimi nataka nijue nataka tumuongelee Director Kenny ambaye watu wengi ndio wamemjua muda mrefu sana. Huyu ambaye amejawa na experience kubwa sana kuhusiana
Kweli kweli.
Na maunyama?
na videos. Tuko na Director Kenny ambaye ndo videos bora
Shukrani.
Ah.
tatu toka muziki wa Bongo Flava umeanza kuwa na watazamaji wengi huko ma YouTube wapi.
Ana unyama sana. Oh yeah.
Video zako bora wewe hapo.
Yeah.
What went down between you na Zoom Extra ambao ndo ulifanya nao kazi kwa muda mrefu sana hadi zikapatikana hizo video bora ambazo zimepata watazamaji wengi sana?
Yeah.
Unaongelea hapo Yope, unaongelea hapo Tetema, unaongelea ngoma kadhaa hapo ambazo zilikuwa zimetisha sana.
Kweli. Kabisa. Sasa hapo kinachokuja mwisho wa siku kwenye maisha kuna movement. Ushaona? Ili uone raha maisha lazima kila siku uamke asubuhi ufanye kitu tofauti ambacho hujakifanya jana. Ushaelewa? Kwa mimi kitu ambacho nakifanya ni experience, kila siku nipate experience mpya. Mimi na Zoom tulikuwa ni business partners.
Okay.
Ushaelewa? Ni kama tu bana mimi na sasa hivi tukutane, wewe unajua let's say unajua kutangaza, mimi na kitu changu ambaye kwani tusiweke hii kitu pamoja.
Yeah.
Ushanielewa? Wewe unakuwa na percent yako na mimi nakuwa percent na percent yangu. Lakini mwisho wa siku mimi mtangazaji nikisema kwamba inabidi nianzishe na mimi kitu changu. Ushanielewa? Uta step out, utafungua kitu chako hata kama ni small, utaanza kidogo, lakini unajua goal yako itakuwa wapi uko mbeleni. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa mimi na Zoom. Kwa hiyo Zoom na heshimu kwa sababu ni production ambayo nilikuwa nayo, imenitoa from the scratch, tuanzia Zoom production, tukatoka pale tukaja kwenye Zoom Extra, na mpaka sasa hivi nipo DK kama DK.
Yeah.
Kwa hiyo hizo ni nguvu za watu chini ambazo wamenisimamisha mpaka leo nimefika hapa, nimeweza kusema kwamba wewe ngoja nifungue production yangu mimi mwenyewe.
Ni kweli. That's really good.
Yeah.
Auone kama utaratibu wako uliouleta wa kuanzisha kitu chako mwenyewe peke yako kilileta sababu kubwa ya Zoom Extra kufa, kwa sababu since wewe umejiacha,
Na yenyewe
Yeah.
Zoom Extra haijawahi kufanya kazi, yaani yenyewe ilijiacha.
imejiacha.
Sasa Zoom Extra unakuja kuangalia ilikuwa ni mimi. Ushela, japo huko kuna partners wengine ambao walikuwepo. Lakini nani head wa pale ambaye itabidi atafute script, atafute concept, atafute nini, mwisho wa siku ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo Zoom bado ipo kama kampuni, lakini mimi mwenyewe pia nipo zangu kama DK. Siku moja watu wamefufuka, Zoom imeondoka na mtu mwingine.
Yeah.
Yeah, so lakini DK itakuwa pale pale.
Partners ambao ni walikuwa nani na nani?
Before kwenye Zoom production ilikuwa ni Harmonize na Diamond. Ushaelewa. Tulipoingia kwenye Zoom Extra nikawa mimi na Diamond.
Sasa hivi
Sasa hivi niko DK.
Kwenye maamuzi yote magumu ambayo unakuwa unayachukua, kwa maana ya kwamba hatua za kupiga kwenye maisha, huwa kuna riski ambazo unaweza ukazitake.
Yeah.
Wakati unatoka Zoom Extra wewe pamoja na Diamond kama partnership, haikukutia wasiwasi wowote kusema kwamba maana kuna story nyingi baada ya kutoka sehemu fulani huenda tukapata baadhi ya mashavu yakana yanakandamizwa kule?
Kweli.
Kwa kweli kwaje?
Hiyo lazima iwepo kwa sababu kila mtu ana mindset yake tofauti. Ushaelewa. Kwa hiyo watu wanachofikiria akilini mwao kwamba mwisho wa siku ukitoka labda sehemu fulani au utaweza kufika sehemu fulani. Ni wewe, je, una malengo au ulikuwa umeplani? Yaani una goal, yani baada ya kutoka hapa mimi naenda wapi? Au plan yangu mimi nikitoka hapa naenda wapi na nitasafa kwa kipindi gani? Sasa pale kwenye kusafa pale lazima upitie hiyo suffering kwa sababu unaanza, yani ndo unaanza kupanda mbegu sasa za kwako. Ushaona? Kwa kwenye kupanda pale mjomba unakuta kama mahindi mpaka aje lianze kuota.
Ushamwagilia sana.
Ushamwagilia sana.
Oh, yeah.
Ushaona, yeah, ndo ipo hivyo.
Au vipi bwana?
So ujasiri ulitoa wapi? Kwa sababu nakazia hapo hapo kwa sababu tuna mifano hai.
Yeah. Yeah, sure.
Watu wanazungumza, wengine si rahisi kuzungumza hivyo. Ujasiri wewe kama Ken ulitoa wapi kusema kwamba wewe mimi naingia vitani
Yeah.
Mwenyewe front.
miguu miwili?
Na at that time ikumbukwe ulikuwa una shoot videos zote za Diamond Platnumz. Yaani watoto wasafi wale ndio ulikuwa unashutia machupa noma.
Yeah. Kweli. Sasa
Aliweka hapa kwa hiyo kwa maana hiyo.
Hilo halina ubishi.
ujasiri unatokana na wewe kujiamini kwanza, kuamini kwamba Mwenyezi Mungu kitu alichokubariki wewe hamna mtu ambaye anacho mwingine.
Oh, yeah.
Ushaelewa? Kwa hiyo huo ndio ujasiri ambao nilipata, nikasema mimi kama Mwenyezi Mungu amenipa maono, ina maana niatumie maono yangu haya haya. Nikifeli ni mimi, Mwenyezi Mungu ashamaliza.
Yeah. Sawa sawa.
Ashakuwekea njia yako. Sasa ni mimi naweza niseme tu ngoja nilale zangu. Ushaona? Hela utapata vipi? Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tu uamke, upambane, kwa sababu mwisho wa siku da kuishi ni pagumu
Na kugumu.
Ah, ngumu.
bila mpungo na chapwa joto.
Si ndio?
Isi kama ipigi hivi.
Unahisi kama jua umepewa wewe.
Unaona kama feni, jamani, hii ni feni au inapuliza tu upepo?
Hivi Ken ni Mtanzania?
Yeah, mimi ni Mtanzania.
Wa wapi?
Mimi wa Mbeya.
Okay, uko nile baba.
Yeah. Gonile twa Mbombo.
Basi nimepita kwenye comment watu walikuwa wanasema kwamba Ken bwana sio Mtanzania.
Eh bwana.
Yaani watu wanalia kabisa kwenye comment kwamba Ken sio Mtanzania, sio Mtanzania.
Yeah.
Sasa mimi kuna kitu ambacho kilikuwa kimeclick kwa sababu tumekuwa tunapata hii changamoto sana. Yaani kuna watu ambao wanafanya vile unbelievable things kwamba huyu hawezi akawa Mtanzania.
Yeah. Yeah.
Yaani Mtanzania hawezi akafikia hii level ya kufanya vitu hivi namna hii kwa 100% hivi.
Kweli. Kweli.
Inakuwa ni tatizo sana. Ni kitu gani ambacho umekinotice kwa watu ambao wana comment lakini pia kuwa na mashaka sana kwamba Mtanzania hawezi kufanya hichi kitu?
Cha kwanza, mimi naweza nikasema ni Mtanzania lakini ni mtu wa worldwide.
Okay.
Kwa maana kwamba mimi hata nikisema leo ni zangu South Africa, naweza nikapata customers. Nikienda Dubai nitapata customer. Nikienda Marekani, kwa sababu kitu ambacho nakifanya kila mtu anataka akifanye.
Yes.
Wewe sasa hivi hapo unataka video, hebu unaweza kunishoot fulani kama na vibrate hivi, unahitaji mtu wa kukushoot, ushanielewa?
Ndio. Hakika. Yes.
Kwa hiyo mimi popote na Naenda japo kuonekana kama Mtanzania sio Mtanzania kutokana na vision zangu. Mimi napenda sana kufikiria nje ya box.
Hakika.
Sipendi kukaa ndani ya box sana, napenda kufikiria nje vitu vyangu. Kwa hiyo hata unavyoniona, mawazo yangu, kila kitu changu waga nafikiria outside. Yeah, hayo ndo mawazo yangu hapo hivyo. Ndio maana mtu yote akiona jamaa huyu jamaa ni Mtanzania kweli, hata look mwenyewe unaona.
Ndio.
Ndio luku.
Mimi nataka tushindilie tumalize kabisa kuhusiana na mambo ya Zoom Extra na vitu kama hivyo, tuanze kumzungumzia Director Kenny.
Yeah. Yeah.
Yeah.
The time ambayo umemfuata partner wako, business partner wako Bwana Nasib Abdul Diamond Platnumz, kumwambia oya, mimi najiacha Zoom Extra, kila mtu aendelee na shughuli zake.
Yeah. Yeah.
Mapokeo yake ilikuwaje? Na ulimfuata live au ulimtumia message?
Inavyokuwa kwenye ku step out, mimi kiukweli nilivyomwambiaga kwamba bwana ni sawa tu mimi naacha kufanya product, kwa sababu kuna kipindi fulani nilikata tamaa kabisa baada ya kuona vitu haviendelei, kila siku mtu anabaki yule yule na nini, nikasema kwa nini nisibadilishe career?
Production.
Ushaona? Kwa hiyo nikasema bana, mimi nataka niache hivi vitu niende zangu tu kulima.
Kulima.
Uko serious kweli?
Ushaona, nikasema nikalime zangu tu. Kweli tena nilimwambia mama Dangote, Kenny bwana, rudi bwana na nini na nini. Kasema ngoja niende zangu kulima. Lakini baadaye nikakutana na watu pembeni, bwana wewe endelea, mbona bwana uko vizuri? Kwa sababu kuna muda unafika hatua kama nisiendelee na kitu, hebu ngoja nifikirie kitu kingine, maybe huu mlango sio.
Yeah.
Mara unaweza kupata unaweza ukawa na jina kubwa lakini maendeleo unayopata yako tofauti.
Tofauti.
Ushaona, kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa unachoka.
Ni kweli.
Unaona energy yote unayoiweka afu kitu unachokipata ni tofauti. Kwa nini nisiangalie mlango mwingine wa riziki? Kwa hiyo nikasema acha nikutana na baadhi ya wafanyabiashara wakanishauri na nini jinsi ya kufanya mifumo nafanya vipi. Nikasema basi ngoja niamue tu niingie tena mzigoni.
Okay.
Kwa hiyo nikaanza kuingia mzigoni taratibu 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 taratibu. Mungu sawa Sumani, Marioo goma lake Bia Tamu lilikuwa linawaka kipindi hicho.
Ndio.
Bwana Kenny inabidi to shoot mchongo. Hapo hujapata miezi kadhaa video hapo.
Tulikuwa tuuane humu humu.
Basi bana Marioo akanipa ile ngoma, good to go.
Oh yeah.
Baada ya hapo hamjawahi
Ndo katika video ambayo nimeintroduce DK sasa. Ndo ilikuwa ya Marioo Bia Tamu.
Kwa baada ya hapo hamjawahi kuwasiliana tena na Nasibu, kwa sababu inawezekana labda ikaonekana ulitumia njia nyingine, ulizungukia huko kusema kwamba unaenda kulima afu umerudi tena unafanya shughuli hiyo hiyo tena.
Yeah, town.
Hamna, haikuweza kuwa.
Hamjawasiliana?
Kuwasiliana tukuwasilianaga before. Japo kwa tunachatiki tu bwana na ngoma yangu ile vipi tushoot, lakini kipindi kile mwenyewe tayari tu kwenye zone yangu mwenyewe.
Oh yeah.
Yeah.
Mliendaga Zanzibar nyinyi alivyokuja Wizkid na ilieleza kwamba wewe umeshoot video ya Diamond Platnumz na Wizkid. At that time ulikuwa upo Zoom Extra.
Yeah.
Ulivyoondoka na video imekufa au video ipo?
Watu walikuwa hawaelewi kilichofanyika Zanzibar. Ilikuwa ni trip ya Wizkid na mimi kwamba twende South Africa, I mean Zanzibar tukafanye tukashoot. Lakini Diamond kwa sababu mwenyewe ndio amemleta Wiz, ilibidi afanye collaboration, ushanielewa. Kwa hiyo kwenda kule pia ilikuwa ni ile tu kuwepo kwa sababu collaboration ni about vibes, energy.
Na chemistry.
Kwa lazima muwe karibu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilikuwa kinafanyika kule, lakini nienda kule kwa dhumuni la kushuti nyimbo ya Wizkid.
Na ulishoot
Ah.
Yeah, tulisha shoot.
ikiwa chini ya Zoom Extra.
Ikawa chini ya Zoom Extra.
Kwa hiyo itatoka.
Sasa hapo nimesha kabidhi management yenyewe ya Wizkid, ni wenyewe sasa ataamua. Na kipindi ambacho nimeshoot ndio kipindi ambacho Wizkid inabidi abadilishe lifestyle yake.
Akwe
Akatoka Nigeria akaenda zake London. Kwa hiyo ni kama alipofika London ni kama jamani huku kama mbona kama kile kitu kipya. Ndio akatoa albamu Made in Lagos, kila kitu kawa kipya.
Yeah.
Kwa hiyo vitu vya Afrika ni kama
Akaviweka kidogo.
kaachana navyo.
akavimute kidogo, alafu na mimi kimoja hapo kilikuwepo mule. Aje, chumba langu lilikuwa mule mule kwenye kitu cha Afrika.
Kwa maana yake kiuhalisia ni kwamba haikuwa umeenda kushoot video ya Diamond na Wizkid.
Hapana, haikuwa hivyo.
Mlitunyosha sana.
Na mliamua kunyoka,
Kwa mujibu wa maelezo ambayo Kenny amejaribu kuzungumza, kwa anayekufuatilia anaweza akawa amekunotice.
Yeah.
Mimi binafsi sidhani kama nimekunotice vibaya. Kwa kazi zote ambazo umezifanya na ukubwa wote ukiwa unafanya kazi na Diamond, unaashiria kwamba hakuna mafanikio makubwa ambayo uliyapata ukasema kweli na deserve kupata haya kulingana na kazi yangu.
Yeah. Yeah.
Au unajaribu kumwambia nini anayekufuatilia kwa mujibu wa maelezo yako?
Ana.
Director mpya mjini.
Okay, director mpya mjini hapo cha kufanya. Sio kwamba sikupata maendeleo, nilipata maendeleo, lakini kuna binadamu hamna mtu ambaye anaridhika. Ushanielewa? Lazima unahitaji kitu zaidi kutokana na siku zinavyoenda na vitu ambavyo unavifanya.
Yeah.
Nilikuwa napata maendeleo japo pale naweza nikasema ile ni platform. Mimi kuwepo karibu na Diamond au kuwepo karibu na Wasafi ilikuwa ni platform ya kunifanya mimi niwepo mjini pia na niendelee kupata experience zaidi na zaidi.
Okay.
Kwa hiyo hata kama nilikuwa sipati fedha, lakini kitu ambacho nakipata ni kubwa, kina thamani zaidi ya ile fedha ambayo ningeipata. Lakini nilikuwa napata fedha pia ambayo inaweza ilikuwa inanifanya niweze kukidhi mahitaji yangu ambayo nahitaji kwa kipindi husika.
Yeah.
Lakini sasa lazima mtu ufikirie pia baada ya hapa nini ambacho kitaendelea.
Taendelea.
Je, utaendelea kubezi hapo hapo upate hicho kidogo au unataka ukue nao uweze kuinvest zaidi na zaidi? Kwa hiyo uweze amini, ni hivyo kuwa mwenyewe ndo mabadiliko sasa nikawa nayaona sasa. Yeah.
Oh yeah.
Watu waliidisi sana video ya Nakupenda We. Video hatukutegemea iwe hivyo.
Yeah.
Mara ya kwanza mlishutia Masaki pale, nilikuja pale. Ile mkaja mkaachana na ile production yote, mkaanza kushuti upya Mbugani. Watu wana comments za washikaji wangu wakasema, Kenny bwana naye kazi ngua, afu kwani kila video haonekane yeye? Vipi bwana?
Yes, hapo kweli, lakini pia itabidi aniambie ni kitu gani ama ni wazo gani lilimwambia yeye kwamba sasa natakiwa nianze kuonekana kwenye videos ambazo
Ndio. Ni muda wa kuuza sura.
Okay, nianze
Biashara
na
lipi?
matangazo.
shoot.
Nianze lipi kwanza? Hilo la kuonekana au?
La kuonekana la kuzingua, kwa nini uonekane?
Anzia kwa Jaymelody hadi ufike unavyoonekana.
Okay, Jaymelody cha kwanza, ile ni nyimbo ambayo kwa imehit sana, ni kubwa sana.
Oh yeah.
Na kila mtu alikuwa tayari ashaweka akilini video yake atakaione vipi yeye kama yeye kwa mapenzi yake yeye, kwa sababu kama sasa hivi ukisikiza nyimbo, siwezi kusema, naweza kusema akili yako na jamaa, brother nani
Sawa sawa.
Pio maji.
Pure Magic hazifanani, kwa sababu kitu unachofikiria ni tofauti na unachofikiria Pure Magic
Tofauti.
Tofauti, sure.
tofauti. Kwa hiyo ile nyimbo ikitoka ukisikiza unapata vision tofauti, kama ni kae zangu beach hivi na mwingine kama nikane nikiwa na bebe ndani ni unyama. Alafu na mimi pia na vision yangu, unaelewa kwamba bwana video tumeshoot mara mbili ile video. Tumeshoot Arusha, amina tumeshoot Iringa na tumeshoot Arusha na Moshi. Tumeshoot Iringa, lakini video ilitoka tu vizuri, kila kitu kilikuwa sawa. Lakini ukubwa wa nyimbo kawa zidi kwenda zaidi. Kwa hiyo tukasema tuongeze baadhi ya shots.
Okay.
Kwa hiyo tukaenda Arusha tena kuongeza baadhi ya shots. Yeah, kwa hiyo tukaenda Arusha tukachapa kwenye waterfalls mule, wanyama na nini na nini kuweka, ndio ikawa vile. Yeah.
Na kuonekana wewe.
Na
Kila video sasa hivi nakwambia.
Ah, jamani. Hehe.
Hivi ya kwanza kuonekana ndio ulianza kwenye Nakupenda eh?
video ya kwanza nafikia MARIOO. Nadhani ya MARIOO Biaeka.
Ala.
Mwishoni pale kama naji, hey, nipo wapi hapa?
Script anajiandikia mwenyewe.
The same pia imeonekana hata kwa Waniwezi ya Harmonize pale mwishoni.
Yaani ndio utaratibu wake.
The same.
Yaani kuanzia pale video zote
Yaani
Inapokuwa
zilizotoka lazima uuze sura.
lazima sura iuzwe.
inapokuwa ni kwamba baada ya kuanza DK nilikuwa nafikiria pia how can nawezaje kufanya brand awareness ya kwangu mimi kama personal branding, nawezaje kuifanya.
Yeah.
Kaja kuangalia kwamba ili niweze kuwepo kuongeza awareness kwa watu na nini, kwa sababu kama director anaonekana tu mwishoni, producer pale mwanzoni na mwishoni lazima mtaje, sijui ka produce nani, sijui nani na nini, ushaona?
Aha.
Ehe, yeye ni ile ni audio ni ya producer, unajua.
Sure.
Sasa.
Ndio maana unamsikia pale.
Na video
Kama producer kazi yake ni masikio, unajua.
si ndio?
Director.
Umeona walivyo mjanja mjanja huyu.
Lakini ukija kwenye video lazima nionekane.
Ehe. Ndio.
Kwa sababu ndo huwezi kusoma tu Director Kenny. Ni upi huyo Director Kenny?
Ni nani?
Kenny wako wengi.
Ndio mimi hapa. Ehe.
Kwa hiyo hakukuwa kuna shida yoyote kwa wasanii ukisema kwamba mimi lazima kwenye time zangu mwisho lazima nionekane hivi hivi.
Ndio ipo hivyo. No, wasanii wote uzuri wake wanajua na niwaelewa, kwa sababu mwisho siku ni collaboration ya visual. Ni kama unavyofanya collaboration ya audio na hii ni collaboration ya visual. Ukija kwangu mimi, tunafanya collaboration ya visual.
Oh yeah.
Inamaanisha kwamba kitu ambacho tunakitengeneza ni tofauti na vitu vyote Tunavifanya. Ndio maana DJing pia imeingilia kati, ambapo ndaanza project za collaboration tofauti tofauti, DK featuring maybe Marioo, DJ DK Ocean hivyo. Kwa ni more about collaborating.
Oh yeah.
Yeah.
Bwana, kuna goma moja lilibaki sana, Utu na Utulivu. Story ambazo nililetewa mezani kwangu na nilizozisikia kwenye vikao vyetu viwili vitatu tukiwa tunapiga kahawa maeneo fulani hivi, ni kwamba video ya Utu wewe ndo ulianza kuishoot na ulishoot at that time, I think ulikuwa una ukaribu pia na Diamond.
Ndio.
Kilichokuja kutokea ni kwamba kuna mitikasi zilitokea pakati, kwa video ikabidi yaachiwe director Ivan aimalizie, na wewe kama umehusika kwenye ile video ukabidi uonekane kama uko chini hivi. That's wewe ndo ulianza kushoot ile video ya Utu.
Hapana, kikweli Utu ni video ambayo, I mean, ni nyimbo ambayo naipenda sana, nilikuwa natamani hata kuishoot.
Okay.
Hapo before hatujaonana na Alikiba. Mimi Alikiba sionana naye, sikuwahi ona, yani sikuwahi hata connection yote sikuwa nayo. Ushaona. Kwa hiyo hata nyimbo zote Utu si nini, mimi kwa si, yani sina mawasiliano na Alikiba. Alikiba nimeanza naye mawasiliano kipindi tunashuti Sumu ya kwake na Marioo. Ile ndo nyimbo ya kwanza namuona Alikiba. Ile ndo video, I mean ndo video ya kwanza tunasalimiana na Alikiba.
Yeah.
Kwa hiyo huko before nyuma sikujua hata hiyo story. Kuna wengine wakasema, "Oh, bwana Kenny ndio ibidi ashoot hiyo nyimbo ananili." Lakini haikuwa hivyo. Ni tofauti. Mimi Alikiba nimeanza kuona naye kwenye Sumu. Ndio kwenye Sumu pale. Yes.
Ila nao ulisikia story za kwamba ushoot Utu.
Nilisikia tu kwamba kila mtu alikuwa ana wish mimi ndo nishoot ile nyimbo.
Okay.
Yeah, lakini haikufanyika hivyo.
Watu Kenny, Kenny, Kenny.
Unahisi kwa nini walikuwa wanakuona wewe huko? Unahisi kwa nini walikuwa wanakuona wewe kwenye Utu?
Sasa wanaangalia vision.
Yaani hapo tu.
Wanaangalia ile goma hili.
Shughuli imeisha.
Anajua kujishindilia.
Ni ukweli, lazima uangalie kwamba hii ngoma hii kitu ambacho kinafanyika kwenye production lazima uwe na trust.
Safi. Yeah.
Kitu ambacho kinafanyika kwenye hizi production ni trust. Kwa sababu ile ni biashara. Yaani ukiongelea muziki fulani au nyimbo fulani, ile ni biashara ambayo mtu anaitoa, anategemea baadaye ije kumfanyia return.
Return.
Kwa hata investment yake anavyokupa director, ina maisha amejichanga. Ni kama unavyofungua duka lako. Kwamba duka langu ndogo yangu mimi naweka hii hela ili baadaye ije kuzalisha, ije kurudisha. Kwa hiyo ukiweka ovyo, usione kama utarudisha vile vile. Yes.
Okay.
Safi. Kwenye visual ya tukizungumzia wimbo wa Sumu featuring Marioo Alikiba, kuna baadhi ya scenes zinaonekana pale zinavutia kweli kweli na ni kazi kubwa ambayo umeifanya.
Yeah. Yeah. Shukrani.
Stories zinasema kwamba Alikiba ni mtu ambaye si rahisi kukubali kazi kwa haraka, kwa maana ukimuonyesha tu anaweza kukupinga mara kibao sana.
Yeah.
Ugumu ulikuwaje?
Challenge kibao.
Yes, ugumu ulikuwaje wakati unafanya naye Sumu?
Sumu kiukweli kwa sababu ni Sumu, mimi napenda kuweka uhalisia, reality ya story yenyewe nasemaje. Na mimi vision ambayo nilikuwa nimeitengeneza ni more about storytelling and the story showing.
Yeah.
Kwa hiyo ni hivyo tuma tu concept yangu. Alikiba washapitisha kila kitu kwa management, washapitisha na kila. Kwa hiyo hata kwenye kushoot, kwa sababu mimi video naanza kushoot kabla ya kuingia location.
Sasa.
Yaani before tujaingia pale kuminya rekodi na maisha wewe ushaelewa video kitu gani ambacho kinaenda kufanyika, kitakuwa hiki, kitakuwa hivi, kitakuwa hivi, mwisho wa siku video itakuwa. So unakuja pale location tayari unajua mimi hapa nitakaa hapa, nitafanya hiki, nafanya hiki. Ni wewe tu kupewa bana video yako ya hapa uanze. Lakini kabla hujaingia location inabidi ujue video yako itakuwaje. Mimi ndio kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo kabla ya kuingia location watu wote, Alikiba, Marioo, management nzima washajua kwamba video itakuwa vipi, itakuwa namna hii, rangi itakuwa hivi, story itakuwa hivi, sound itakuwa hivi, everything.
Ya namna hiyo. Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ndo unaandika kila kitu wewe kwa production, wewe ndo unaandika script, bwana namhitaji fulani na fulani.
Inavyokuwa mimi nafikiria, lakini pia nina timu yangu nyuma ambayo wananisaidia kufanya vitu vyote. Kwa sababu siwezi kujigawa mimi mwenyewe kila kitu, nikatafuta, nikawa producer mimi, nikatafuta watu, nikafanya nini. Kwa hiyo kuna watu ambao, kuna timu DK nyuma ambayo iko behind me ambayo inasaidia kufanya vitu vyote.
Ndio. Kwa wazo la kumpata Karini Simba kwenye video ya Single Again ilikuwa ni kwa sababu Single Again ni mchizi, yeye kashatoka kuachana na Kajala. Kwa hiyo mkamchukua wa kufanana naye.
Hapana, hata huwezi amini fikra ilikuwa huko kabisa kwamba tunamweka Karin Simba na kufanana na nani na Kajala.
Okay.
No, mimi sikufikiria kabisa huko. Ni kwamba tulikuwa tunatafuta model ambaye anaweza kafiti kwenye nyimbo kubwa kama ile na ambaye kidogo kama
Nyama nyingi.
Kwa hiyo kwenye kuangalia angalia tulikuwa tunatuma suggestion tofauti tofauti.
Lakini mimi nikaona Karin Simba anaendana na ukubwa wa nyimbo na yeye mwenyewe muonekano wake unaenda. Kwa Harmonize akasema mimi namjua huyu, naweza Harmonize kwa ajui kabisa kama modo gani ambaye atakuwepo kwenye hiyo video. Nilivyompa hiyo suggestion akaniambia, namjua huyu, ngoja nimcheki. Kwa akachekiana pale pap, siku ya kushuti hivyo. Lakini mindset yani sasa kwenye kazi siko tunatoa kabisa watu wanafikiria nini, tunakuwa sisi wenyewe. Yes, ndio kitu ambacho kilifanyika.
Ogopa matapeli.
So kuna wangapi ambao
Ogopa matapeli. Kile ulichokuwa unakiwaza sicho.
umesema kuna list ya watu ambao walipendekezwa akachaguliwa Karen Simba. Tungeweza kuwajua pengine ni wapi ambao
Ili ukalinganisha.
Wengine sasa hapo wako wengi. Nikwambie Jumanne wakina Mwanaidi unawajua? Uko kuna Mwanaidi, kuna Mwanaidi, kuna Aisha, kuna
Wenye sifa zile.
Wenye sifa za kuendana na Single Again.
Sa
Lile kopo la ameloa lile. Uliona yule konde kama yupo kwenye kiglasi hivi mule ile.
Ameloa.
Zile oga mnafanya nini zile? Alafu kwanza hata kupatikana kwa yule bibie yule.
ameniweka kwenye chupa ndo maana natamba.
Yule bibie alichafua mji.
Ameloa. Ah, Sophie ameloa. Oh.
Ilikuwa ni tafulani kaka.
Yeah, Sofia kweli kipindi tunashoot ya Ameloa, ni moja ya video ambayo iko so smooth kwa sababu ile cast ilimvaa sana, aliyevaa sana ni nanili Sophie.
Yeah. That's Sophie.
Yeah, kwa hiyo ilienda perfect na nyimbo ambayo imependwa sana. Naweza nikaangalia kwenye watazamaji wengi wanaume ni 200%. Alafu wanawake kama asilimia kadhaa hivi.
Kupitiliza.
Imepitiliza.
Kwa sababu simu zilipigwa sana kwa bwana, bwana mtoto anapataje namba?
Aya.
Bwana wewe.
Kumbe waga mnasumbuliwa sana hizo, kama kunaweza kuwa mchukua video vixen fulani afu watu wakaanza kumnyemea.
Hatari.
Ule ndio namba yake.
Yeah, sasa inavyokuwa kwenye video, unajua sisi music video hizi kwa models au ambao tunatumia vixen, kama unajielewa ni moja opportunity kubwa sana kwa kweli, kwa sababu mimi kitu ambacho nakufanyia na kutengenezea market.
Ukafuata director. Yeah. Yes.
Ushanielewa? Sasa ni wewe sasa utajua hiyo uichezesha vipi, Kwa mimi nikiwa kwenye video pale, imagine unakaa kwenye video YouTube miaka yote upogo tu kwenye ile video.
Hiyo market utafanyia nini? Yes. Mpigwa rangi babu.
Ushaona? Kwa hiyo sasa mwisho wa siku ile ni brand yako, ni kutengeneza brand, ni wewe sasa kuingiza mitonyo sasa. Kwa kama Sophie tulipomweka kwenye video aliingiza mitonyo kutokana na yeye bwana, unakuta watu wanakuona bwana, yeye kuna bidhaa fulani inabidi utangazie, sio nini nini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hizi modeling sio kwamba eti ni au vixen sio kwamba eti ni ukahaba au kama nini, hapana. Ni biashara pia ambayo yule mtu anaweza akaitumia kama opportunity pia.
Oh yeah.
Lakini wakikosea kuitumia ndio inawafanyaga ionekane.
Yeah, inakuwa opportunity.
Ni yeyu, ni yeyusho.
Shughuli inakuwa noma.
Yeah, kule wengine wanakuta kumweka kwenye kwa vixen anaona kama ni anacholeshwa sana imeisha, lakini kama una mindset ambayo iko open, unaweza ukafanya kile kitu na uka introduce product yako hapo, kwa sababu wanakuwa tayari wanaanza kukufuatilia.
Jamani, sisi tunaona kina LULUDIVA sasa hivi anafanya shughuli zake.
Yeah.
Biashara inaendelea.
Kina Gigi wanafanya shughuli zao.
Watu wanapiga mpunga.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Safi kabisa.
Oh yeah. Aha.
Kwa ajili ya kukuza muziki mliamua kutumia lugha ya Kiingereza kwenye short film ya Single Again.
Yeah, yeah.
Watu wengi sana nilikuwa nafuatilia waliweza kulalamikia namna ambavyo mliamua kutumia lugha ya Kiingereza tofauti na lugha ya Kiswahili. Wewe pamoja na Harmonize.
Yeah.
Idea ilikuwa vipi, na pengine kwa mtu ambaye anataka kuona kwamba hamkuwa wazalendo unaweza kumwambia nini?
Uzalendo cha kwanza, yani kama wewe unafikiria kwamba Kiingereza eti ni sio lugha yako, kwa hiyo haitakiwi uijue au hutaki hata kuisikia, unakosea.
Yeah. Okay?
Unanielewa? Kwa sababu dunia inakoenda sasa hivi, kama hujui Kiingereza utabaki zako nyumbani umelala.
Ndio.
Yeah.
Umeshanielewa? Kwa sababu conversation zote ambazo zinafanyika ni Kiingereza. Mimi siwezi kuleta Marekani nikachapa Kiswahili, nani atanielewa? Lakini nikirudi hapa nitaongea na watu wa Kiswahili vizuri na nini na nini. Lakini kama nataka nifanye kitu changu ambacho najua kama kinaenda mbali, lazima nipige lugha, I mean lugha ya Kiingereza, sio lugha.
Ndio.
Basi mlungu.
Kwa hiyo nikichapa lugha fulani ya
Ni lugha.
Hapo
Kiingereza watu wanajua kwamba nitapata audience. Na ukiangalia audience ya Kiswahili, naweza nikasema kwa inajitahidi ni kubwa, lakini ukiongelea English ni ambayo imetanuka, ni lugha ambayo imetanuka zaidi.
Yeah. Mitanuka zaidi.
Kwa hiyo ukisema tu kwamba bwana mbona Kiingereza hujui wewe.
Oh.
Sisi tunajua.
Wanaojua wanaelewa. Kama hutaki kujifunza na ndio muda wa kujifunza huo.
Yaani kweli.
Oh yeah.
Umri unaenda.
Safi. Nimeona pia issue ya DJ Haldi kukutaja pia. Nimeona moja kati ya video ambayo pia ipo kwenye ukurasa wako wa Instagram.
Amemtaja, hajamtaja bwana. No.
Yeah.
Usimpe mashavu ya bure.
What I'm trying to say ni kwamba
Yo, Kenny.
Hey, yo, Kenny.
Yo.
What I'm trying to say ni kwamba kuna kitu tuthibitishe kwanza hilo.
Kwamba kweli ngoja kwanza. Kweli alikutaja wewe?
Inachokuja alitaja Kenny.
You see.
Yeah, okay. Lakini haikuwa direct.
Kenny nani sasa?
Akachukua Kenny.
Haikuwa direct.
Kama iko direct.
Kumbuka kuna mashabiki wanakufuatilia kwenye fursa pale.
Fursa hizo. Nataka nishangae.
Yaani lazima uangalie kwamba Kenny ni nani.
Ni director Kenny, DK.
Waambie kwamba wamesema kwamba bwana ndugu zangu EastAfricaRadio. Amsinge post.
Haya, mapema.
Tungeipost, definitely.
Lazima Kenny
Definitely.
So
aposte.
Hakika.
tutaka tufahamu nyuma ya kile kitu kuna vitu gani pengine uliweza kumtafuta brother, nimesikia umenitaja, ni mimi au ni nani?
Hamna, ile ni promotion ambayo ni kuna mtu anaitwa Kenny pia.
Yeah. Okay.
Okay.
Na ni mshikaji zaidi wa DJ Khaled.
Wa DJ Khaled.
Kwa hiyo alikuwa anampa, alikuwa anafungua kitu chake
Okay.
Yes.
kwenye mwaka huo mpya. Kwa hiyo akawa anamtumia kama message tu, bwana, hey Kenny mwanangu, bwana fanya hivi, fanya hivi, hata kama watu wapendi unachokifanya, wewe kifanye tu.
Oh yeah.
Kwa hiyo nilipenda ule ujumbe ambao unanigusa pia Kenny mwenyewe. Kwa hiyo acha
Ndio.
Kasema wacha
ni
Upite na ganda la ndizi.
uchape basi. Hivi kwa yeah.
Bana, mimi nataka nisemeje? Malizana naye kwanza.
Nilikuwa nataka kwa sababu sisi tunaondoka, nilikuwa nataka nimuulize kama ile kuonekana kwenye video kuna kitu chochote ambacho umekipata, achievement yote baada ya wewe kuonekana katika zile video zako ambazo unakuwa una shoot, kwa sababu ya juzi pia ya Rayvanny, eh? Your driver tonight is director Kenny, yeah.
Yeah. Kinachokuja ni kwamba mimi naofikiria waga lazima niangalie pia end of the story itakuwaje.
Yeah.
Mara nyingi unakuta kuna cast ambayo kama ni storyline ambayo inabidi ifanyike, basi lazima kuna mtu ambaye anaweza kaideliver story yako iweze kufika sehemu fulani. Kwa hiyo sometimes mwenyewe naamua niwepo tu mwenyewe niweze kudeliver ile kitu. Kwa hiyo itahitaji cast, afu ile unakuta cast hawezi kudeliver kitu ambacho mimi director nitakitaka. Kwa hiyo unaona acha niingie tu mwenyewe mzigoni. Kwa kama kumfungulia vile Rayvanny mlango, ngoja mwingine kama atetemeka, jamani huyu Rayvanny huyu.
Front.
Lakini mimi mwenyewe kama baba karibu.
Tumalize jambo letu.
Oh yeah. Oh, so nice, hakika.
By the way, down.
By the way,
Chupa kali sana
hey, yani nilikuwa
Shukrani.
sana.
nataka nimwambie hivyo. Yes, lakini pia chupa zako zote ni kali, lakini pia na end stories zako ambazo unamalizia alafu unaonekana wewe.
Shukrani sana.
So nice kwa kweli.
Yeah.
Yani ni kitu cha pekee, yani lazima tu, yani
Asante sana.
Congratulations.
director Kenny utamuona tu.
Maua ya Planet Bongo anayo.
Asante sana.
Yani so nice.
Shukrani, shukrani sana.
Nilikuwa nataka nikwambieje?
Yeah.
Baada ya Harmonize kutoka WCB haujafanya naye kazi.
Yeah.
Alivyotoka pia Rayvanny, yani alivyokuwa yuko Wasafi, alivyotoka top haukufanya naye kazi.
Yeah. Yeah.
Alivyobaki Rayvanny Usafini haukufanya naye kazi.
Yeah.
Alivyotoka tu ukafanya naye kazi. Hivyo hivyo pia kwa Harmonize, alivyotoka na wewe ulivyojiacha ndo mmekuja kufanya nayo kazi. Ilikuwa ina ugumu gani kwa sasa hivi wewe kufanya kazi na vijana ambao wako Usafenga?
Yaani ambao wapo sasa hivi, ambao hawapo.
Kwa sababu ulofanya nao ni hadi watoke. Kwa hiyo hadi Mbosso akitoka ndo unachapa naye kopo.
Hapo sasa tunajua tatizo liko wapi mwenyewe, au kama kuna tatizo au kuna nini, kwa sababu kinachokuja ni kwamba ni mtu tu kufeel bwana, hii ngoma namhitaji mtu fulani, au bwana, hii video yangu nikimpa mtu fulani.
Hakika.
Inaweza kata bwana, sio right time kwa, haikuwa right time kipindi kile, lakini this time maybe ndo right time kwangu mimi pia, hata na kwa wenyewe pia. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku tunachapa.
Acha.
Kwa hiyo wewe hauna zile unaweza kusema bwana Mbosso ile umechelewa ile si unipe ile tushoot ile au ushavuka huko.
Amna, mimi nishavuka. Mimi kuna nili, amna, nishavuka ile. Yeah.
Director Kenny, asante sana kwa muda wako hakika.
Shukrani sana, shukrani sana.
So tunategemea nini? Kwa sababu usije ukashangaa siku una radio yako, maana unatoa tu vipaji tofauti tofauti. Kuna kitu gani kingine? Tuambie mapema ili tusiwe surprised. Kwa sababu
Lazima muwe surprise kwa sababu kinachokuja ni kwamba bado kuna vitu vingi sana mbeleni vya kuvifanya, na mimi kila siku natamani nijue kitu kipya.
Yeah.
Najifunza Kichina siku na shingao.
Tuache bana. Mambo gani haya bana? Tuache bana.
Siku nakuja kuchapa tunaongea Kichina tu hapa.
Fresh.
Bwana, hivi taarifa za kwamba madirector mnawamaliza sana mavixen ni kweli?
Sasa hapo ni mindset ya mwenyewe ya huyo muhusika mwenyewe na director mwenyewe. Ni makubaliano baina ya wao wawili.
Kumbe ni biashara mbili hizi.
Yaani ni wao wenyewe kwamba bwana director amempenda huyu naye amependa back, basi good to go.
Go to go.
Mnafollowiana.
Ile amependa back, good to go.
Lakini kama sio kwamba eti
Yeah.
lazima tufanye na Lakini sasa hapo kuna baadhi ya madirector kama mimi sasa hivi nipo kwenye mahusiano, kwa hivyo vitu siwezi kuvifanya.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kuna madirector wengine ambao wanaendelea kufanya ambao hawapo kwenye mahusiano.
Kwa
Okay.
Yeah.
ulipokuwa upo kwenye mahusiano kidogo.
No, sasa ni makubaliano kama nilivyosema. Ni wewe tu bwana, da. Nimetoka kukubali. Ni kama yeah, mimi nipo kwenye mahusiano sasa hivi.
Kwa hiyo uko kwenye mahusiano? Kesho umepanga kufanya nini?
Valentine.
Yes.
Ni kukaa na mpenzi wangu.
Maua.
Ni yupi? Ni yupi kwanza?
Yule yule tunamjua?
Hamna, ni tofauti kabisa.
Mwingine tena kaka.
Kwani nilikuwa
Kenny.
Mimi namjua yule kwenye ile ngoma gani ile ya The
Imekuwaje?
Hiyo hiyo.
One ile.
Yeah, yule ni mama mtoto wangu.
Hiyo ndio.
Okay.
Yeah, namheshimu hivyo, ni mama mtoto wangu, lakini mimi kama mimi na mtu wangu tofauti pia.
Okay.
Kwa hiyo ni mama watoto wangu. Yeah.
Hivi pale alikuwa tayari mlikuwa mshapata mtoto?
Wapi?
Wakati anashoot The One.
The one, no, I ilikuwa back in the days kwa Kiingereza hiyo.
Kwa hiyo tutegemee huyu uliye naye sasa.
Hatari.
Huyu uliye naye sasa inabidi tutegemee kuna story fulani ambazo zinakuwa zinaandikwa kwenye magazeti. Tunaona magazeti, Director Kenny afunga ndoa, afunga pingu za maisha na mpenzi wake muda mrefu.
Unajua zile.
Huyo sasa hivi tutegemee hivyo au?
Hamna, hiyo sikuwa hivyo.
Au hivi karibuni.
Bana, kuna hii message hapa kwenye ile cover ambayo tumepost ya Director Kenny.
Yeah.
Jamaa anaitwa Hamza Dea One. Lesa Sidi, muulize Kenny vipi?
Yeah.
Mbona nzima tena. Anasema muulize Kenny vipi kweli kuondoka kwake Usafini sababu ilikuwa ni demu? Hii hapa mkuja.
Ah.
Ah, wewe fani kauliza hivyo?
Mjibu hapa hapa kabisa tujue sababu ilikuwa ni
Tumalize utata.
Ah, hapana, haikuwa hivyo.
demu.
Mimi niliondoka kwa, I mean, nilitoka Wasafi. Sikuwa, by the way, sikuwa Wasafi. Nilikuwa Zoom Extra. Japo ilikuwa ni biashara tofauti tofauti.
Oh.
Ile ilikuwa ni lebo, ushaelewa. Kwa hiyo sikuondoka pale kwa sababu eti ya mwanamke au amedate sio mwanamke au no. Haikuwa hiyo. Ni kitu tofauti tu. Mimi mwenyewe kwenye biashara zangu nikasema ngoja ni hata kipindi hicho hizo stories zinakuja kutokea baadaye, mdao nishaondoka.
Okay.
Yeah, ushaondoka itokee hiyo kitu.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, cha mwisho cha kumalizia bana.
Okay.
Nimejaribu kukumbuka kitu cha ambacho kinamhusu marehemu Director Nisha.
Yeah.
Yeah.
Ken, umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao mnatafuta amani muda mwingi sana.
Yeah.
Alisha kuzungumzia kuna baadhi ya maneno ambayo si mazuri kwenye kazi.
Yeah.
Hivi ulipata time ya kuzungumza naye hivi karibuni mkamaliza before akijatokea kifo chake?
No, kiukweli hatukupata mi kiukweli Nisha, rest in peace by the way.
Yeah, okay.
Amen.
Amen.
Sikuwahi pata nafasi ya kuonana naye wala kuongea naye wala hata namba yake ya simu
Okay.
No.
siwezi kuweza kuwa nayo.
Okay.
Hata ile kipindi kile anaongea hivi mimi nishangaa, brother, mbona anaongea vitu kama hivi? Lakini ndio hivyo ishatokea na lakini mimi nishasamehe na imani mwenyewe kwamba nisamehe moyoni mwake huko alipo.
Okay. Yeah, for sure.
Oh yeah.
Yeah.
Good for the game.
Basi vizuri. Director Kenny, asante sana kwa muda wako.
Asante sana, shukrani sana.
Yes, imekuwa ni vizuri sana. Tumepiga story kijiweni safi sana, umefunguka vizuri sana.
Asanteni sana.
Inapendeza. Naamini wakati mwingine tena ukiwa unajua Kichina.